Tuunganishe. Once tumeunganisha, tuko na marafiki wengi sana. Hapo Masaini iko sawa, hapo Kisii iko sawa, hapo Mulembe Nation iko sawa, pale Pwani iko sawa. This election coming 2027, we and you shall win this election round one. And there will be no runoff. There will be no runoff. I want to assure you. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga? Tukiwachana sisi tumeisha. Sisi we are not stupid. Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi, ni wakili, ako na experience ya kutosha. Anajua. Mimi huyu Ruto ndio ninamuelewa zaidi. Pahali ya kuzamisha mimi, mimi niko na funguo. Nyinyi msijali, mutulie. Nyinyi muungane na tukue marafiki. Na juu ya kupiga kura pamoja, tufanye biashara pamoja na tuoane pia. Huyu Mreu ametoa bibi hapa. Si umesikia vile anasorota Kikamba? Tuoane pia, tuzae watoto. This mountain must be one. And I want to assure you, the people of Ukambani, if we unite as Mount Kenya, as Gema, for the next 100 years, we shall be in government at every election. Ndio tuunde hii serikali, tukuja to sort out mambo ya Ukambani. Mambo ya Ukambani is only one thing we need to do. One, the first option priority ya Ukambani is water. Second, water. Third, water. Si ndio? Keuo. Iko mambo ingine? Then to sort out mambo ya mashamba, land adjudication. Watu wapate title deed waweze kwenda kukopa pesa kwa benki. Ndio hii dengu rais anadharau nyinyi. Tuitafutie soko. Tuipatie dignity. Na unajua rais anapenda matusi sana. Najua anadharau huyo Kalonzo sana. Na hiyo Wakamba. Rais, wewe. Wewe. Huyu Kalonzo huyu unadharau. Hii Wakamba hawa unadharau hawa. Hawa watakuja kupeleka wewe nyumbani. Sia alikuwa anadharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki mbili nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority katika Kenya. Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa kwisha. And it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge yeye mkono kama atamuunga mkono, mwingine asimame, William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. I want to tell you, because yeye alifika kiwango when my people walimpigia kura, akafikiria yeye ndio kiongozi ya watu ya mlima. Na tulimuonea huruma tu kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu, yeye alilia, oh, alikuwa anafunga kuku, akatudanganya mpaka hao mabishop akadanganya kila mtu. Sasa akafikiria yeye ni mwerevu kuliko kila mtu. So please, I have come with one message. Please, my people, this thing is done, is finished. Only one thing, let's stay together. Oh. Ndio unaona wanalala wakiandika mapost kuattribute to senator ya Kitui, wanajaribu kutugawanya. Wanafikiria sisi ni wajinga. We are not stupid. Sisi ni watu ambaye tumesoma. Sasa niulize hapa Ukambani, mlijulikana kwa uzalendo.
Kila president aliingia, Jomo Kenyatta,